Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Biteko amezindua mashindano makubwa ya kuhifadhi Quran tukufu ya Afrika na mabara yote ulimwenguni, huku akipongeza taasisi ya Al Hikma Foundation kwa kuendesha mashindano hayo kwa miaka 25.
3, 2, 1. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al Hikma Foundation yamezinduliwa leo Februari 9, 2025.
Tenda jambo jema sana kuandaa mashindano kama haya ambayo watoto watajifunza kuhifadhi Qur'ani vifuani mwao na hivyo kuwafanya kuwa raia wema kwenye nchi yetu.
Akizungumza katika uzinduzi huo ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa dini, amesema katika kipindi cha miaka 25 tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo, mabadiliko makubwa ya vijana wanaojifunza na kuhifadhi Qur'ani yameendelea kuonekana, lakini pia akapongeza malezi na maadili mema yanayotokana na mafunzo ya Qur'ani kwa watoto na vijana.
Hivyo taasisi ya Al Hikma imetumia mkakati wa kisayansi kukuza utamaduni wa kusoma Qur'ani tukufu na kuandaa mashindano haya kila mwaka. Mashindano ya namna hii yatachagiza kwa watoto wetu kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu na kuifahamu na hivyo kufaidika na mafunzo yake, na ili kujenga jamii ya watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wangetamani kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi.
Mkurugenzi wa taasisi ya Al Hikma ambayo inaandaa mashindano hayo, Sheikh Nurdin Kishki, akizungumza na waandishi wa habari baada ya uzinduzi huo, amesema mashindano ya mwaka huu yatakuwa ya aina yake na kuwataka Waislamu kujitokeza katika uwanja wa Mkapa ambapo mshindi wa kwanza anakwenda kujinyakulia shilingi milioni 30.
Zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 30. Natoa wito kwa Waislamu na Watanzania tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa tatu katikati ya Ramadhan mwaka huu 2025, tuje tushuhudie mabara yote ya ulimwengu yakishindana katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu, lakini pia tuje tushuhudie ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.